Bilioni 30. Ndugu wananchi, ni matarajio yetu kuwa miradi hii itakwenda kuleta mabadiliko chanya kwa wananchi wa jiji la Arusha na wageni ambao watafaidika kupitia upatikanaji wa huduma, huduma za usafiri, huduma za usafirishaji, manunuzi ya vyakula, mavazi pamoja na mazingira bora ya biashara. Na ni dhahiri kuwa thamani ya maeneo husika itapanda na hivyo kusababisha ongezeko la mapato kwa halmashauri zetu. Hongereni sana wana Arusha. Hongereni sana. Hii kama nilivyotangulia kusema ni zaidi ya ujenzi wa miundombinu. Huu ni ujenzi wa matumaini, ajira, heshima kwa wafanyabiashara wa kawaida na heshima kwa wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wakubwa. Na hii ni fursa kwa vijana wetu, kama alivyowahi kusema Kwame Nkrumah, we face neither east nor west, we face forward. Na mimi nataka niwaambie, msirudi nyuma. Tumechelewa na mikataba hii, tumejichelewesha wenyewe kuanza mchakato wa ujenzi wa miradi hii kwa sababu ya mivutano tuliyokuwa nayo ya kisiasa. Lakini kama alivyosema Kwame Nkrumah, leo tunaikataa lugha ya hofu na tunaikumbatia lugha ya ujenzi. Maana yake ni kwamba ujenzi mbele kwa mbele, ujenzi mbele kwa mbele, hakuna kurudi nyuma. Na hii ni itikadi ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuwa nayo. Taifa letu hili, viongozi wetu wa kitaifa wanajitahidi sana kutafutia miradi, wanafanya kila aina ya uwezo walionao kuhakikisha kwamba wanazunguka kutafuta fursa kwa ajili ya Watanzania. Lakini wakati mwingine ni sisi wenyewe pengine kwa kuweka maslahi yetu bila kuweka maslahi ya wananchi mbele, tumejikuta miradi ambayo ilipaswa kukamilika miaka 5 iliyopita tunaanza nayo leo. Tunajichelewesha wenyewe. Tunajichelewesha wenyewe. Kwa hiyo maelekezo yangu kwa mkoa, hakuna kurudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma hata kidogo. Watanzania wa Arusha wanawaamini. Watanzania wa Arusha wanawategemea. Fanyeni kazi kwa bidii. Simamieni miradi hii, kwa sababu Rais Samia amedhamiria kutukwamua Watanzania. Alipoleta miradi hii, aliangalia majiji yote nchini, aliangalia miji yote, na akasema anataka kuwashika mkono Watanzania, kuboresha uchumi wao, kuboresha barabara zao, kujenga masoko, kuboresha njia ambazo zitakwenda kuongeza uchumi wa Watanzania wa Arusha, Watanzania wa miji na majiji kote waliko. Kwa hiyo maelekezo yangu, miradi hii imechelewa sana. Tumechelewa sana wana Arusha. Na mimi ndio maana nampongeza mkuu wa mkoa kwa kusimama kidete kuhakikisha miradi hii inakamilika. Naendelea hivyo hivyo. Kama kuna watu wa kupiga spana, piga spana hasa ili tuweze kupiga hatua kuwatetea Watanzania katika maeneo yetu. Kuna wakati kama taifa ni lazima tuamue kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya nchi yetu. Ipo wakati tukiendelea kuchekeana taifa hili litachelewa sana. Nataka niwaambie wazi kabisa. Kuna wakati tukiamua kuchekeana, tukaamua kuweka siasa kwenye mambo serious ya nchi, tutachelewa sana. Tutajichelewesha sana. Sasa maelekezo yangu, na hii si kwa Arusha tu, ni kwa nchi nzima, wakuu wa mikoa kote mlipo, fanyeni kazi kwa maslahi ya wananchi, mkitanguliza uzalendo kwa ajili ya Watanzania katika maeneo yenu. Na kamwe kamwe msirudishwe nyuma na vikwazo vya kisiasa vinavyodhamiria kutuvuta shati kama Watanzania. Viongozi wetu wa kitaifa wanapambana kwa ajili yetu. Wajibu wetu sisi viongozi wa kuchaguliwa na viongozi wa kuteuliwa ni kufanya kazi kwa bidii Tukitanguliza maslahi mapana ya taifa letu Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana, tufanye maamuzi magumu kwa maslahi ya kizazi cha leo na kwa maslahi ya kizazi cha kesho. Hakuna kuchekeana kwenye mambo serious ya nchi, hakuna kuchekeana. Yanapokuja maslahi ya Watanzania, hakuna kuchekeana wala hakuna kuhurumiana. Tufanye maamuzi magumu kwa ajili ya taifa hili na kizazi kijacho.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.